Ninamwombeni sana. Nasikia sauti hii eh? Kila jambo lina majira na kila jambo lina kusudi. Mimi ni waombe neno hili, kuwa na nguvu ya kuachilia katika maisha yako. Usiwe unashika watu. Acha kushika watu. Tafadhali utanikumbuka. Kwa tulikuwa na baba yetu wa kiroho, alikuwa tuonye tufika mwisho wa mwaka. Acha kabisa, jaa roho ya msamaha kama baba yako Mungu. Jaa roho ya msamaha. Sio jambo dogo unavuka nalo, unavuka nalo miezi na miezi, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, unavuka nalo tu. Mimi fulani na mimi ni damu ya kunguni. Wacha hiyo. Jua wewe ni mcha Mungu, maisha yako utakosewa na utaachilia, na utakosea watakuachilia. Jua hilo. Haya ndiyo maisha yako. Jua utakosea watu, watakusamehe, na wewe utakosewa, unapaswa kusamehe. Tuko pamoja? Kila eneo, tafadhali shika hilo. Ukiona baba amesimama anasema, sio kwamba anasema najifurahisha. Na uangalia huo moyo. Kwa sababu tunakesha kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo tunajua mwisho wa mwaka huu hilo ndio Bwana anataka usikie na uweke moyoni mwako. Usiposamehe hutasamehewa. Usipoachilia hutaachiliwa. Ndio andiko. Tafadhali twende na tuingie na Bwana kwa ushindi mkubwa. Mwaka 2021 tuingie katika ushindi mkubwa tukiwa wepesi, hatuna mizigo tena. Amen. Tuingie tuwe wepesi.